Amen.
Mwa ile hali unapitia, Yesu iko na wewe.
In the situation you are in, Jesus is with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya ile moto Yesu alikuwa ndani.
In that fire, Jesus was there.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Meshaki, Shadraka, Abednego walikuwa na imani.
But Meshach, Shadrach, and Abednego, they had faith.
Na imani, unapoomba Mungu anashughulikia adui zako.
When you are praying, God fight with your enemy.
Unapokuwa na imani, sio wewe utawashughulikia,
When you have faith, it's not you who will fight them, but God is going to fight them.
lakini Mungu anawashughulikia. Ni Yesu njoo alituliza zoruba.
Jesus, who came, who made the storm to come down, is Jesus
Ni Yesu njoo alimaliza nguvu ya moto isichome Meshaki, Shadraka na Abednego.
who made the fire to not have power to burn Shadrach, Meshach.
Na njoo ule ule Yesu nakuhubiri leo
And that is the same Jesus I'm praying for you.
ataingia msituation yako, ataingia kwa ile hali unapitia, atatuliza,
It's going to enter the situation. It's going to enter in the situation you're going to. It's going to calm things down.
itakaa kimya, mambo itarudi kawaida, mambo itarudi kawaida.
They are going to calm down. Things will come out normal. Things will come out normal because of faith.
Juu ya imani, ndio maana maadui walilungula
That's why the enemies were burned because of faith.
ya imani. Sasa Meshaki walikuwa wanafungwa
Meshach, they were arrested.
miguu na mikono iko mosheni.
They were burned.
Amina.
Amen.
Miguu na mikono
Their hand and legs were burned.
hakuna gisi watapigana. Kwa nini hamna imani?
Why don't you have faith?
Yesu alitaka nini?
What did Jesus want?
Kwa nini alinyamaza?
Why were he silent?
Alitaka aone imani ya hawa watu.
He wanted to see the faith of these people.
Kuna mambo ingine
There's other things
Mungu ataruhusu kuje maisha yako.
God will make them to happen in your life.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor there is another situation God will allow it to happen in your life.
Ambia jirani yako kama kuna kitu Mungu ataruhusu ndani ya maisha yako.
Hallelujah. And you wonder, you ask yourself many questions, why God has allowed this to happen to me?
Unajiuliza kwa nini Mungu ameruhusu ifikie.
Jesus was in that boat.
Yesu alikuwa ndani ya hiyo boat.
Hallelujah. You are looking a way to come out from the situation.
Na unaangalia utatoka ndani ya ile situation namna gani.
But the storm is continually in your life.
Lakini dhuruba inaendelea ndani ya maisha yako.
Call Jesus today. Remember the children of Israel.
Kumbuka watoto wa Israeli
When they was going to Canaan, they reached before the Red Sea.
pale walikuwa wanaenda Kanaani, walifika kwa bahari ya Shamu, hakukuwa njia ya kupitia.
There was no way to pass. And behind Pharaoh was coming.
Nyuma Farao alikuwa anakuja,
They start fearing.
walianza kuogopa.
When they came near Moses, Moses told them, fear not.
Pale walikuya kwa Musa, Musa akawaambia msiogope.
Fear is a big enemy of faith.
Uoga ni uoga haiendani na imani.
Woga ni adui mkubwa wa imani.
Fear is a
Big enemy, adui mkubwa
enemy of faith. A big enemy
ni uoga.
is fear. Hear about the storm, but don't go through it.
Zoruba ni kitu kibaya.
The storm is so bad.
Tena ya bote,
The storm of a boat,
ile mambao ile inaweza pasuka hata.
it can break.
Hiyo mawimbi na kujake na piga hiyo mambao inapasua bote.
That storm come and make the boat to break.
Ndio iwafanya waogope.
That made them to fear.
Lakini kwa kuwa Yesu alikuwa ndani, wasingelipaswa ogopa.
But because Jesus was in, they shouldn't fear.
Ndio maana nakwambia leo usiogope juu Yesu yuko mashua.
That's why I'm telling you, don't fear, because Jesus is in the boat.
Haleluya.
Amen.
Yesu alisimama tu.
Jesus stood up.
Je, mnasubiria Yesu angekubali azame na watu wazame?
Do you think Jesus could accept that they all die?
Hapana.
No.
Alikaa kimya
He was quiet so that he sees their faith.
juu aone imani yao. Kuna shida ingine unawazia Mungu anatulia.
There are some problems you see like Jesus is quiet.
Mbona Mungu hanisikie?
You're saying why God is not hearing me.
Lakini Mungu tunayemtumikia
But the Lord we are serving is going to deliver us in That fire.
atatuokoa na hiyo moto. Mungu ambaye umekuja omba hapa atakutosha mzoruba, atakuokoa na moto,
The Lord that you have come to pray is going to remove you in the storm. Is going to deliver you from fire.
atakuokoa na wachawi,
Is going to deliver you from witches.
atakuokoa na mapepo,
Is going to deliver you from the demons.
atakuokoa na magonjwa.
Is going to deliver you from sickness.
Walimwambia mfalme, Mungu tunayeamini
They told the king, the Lord we have faith in is going to deliver us.
atatuokoa. Hiyo ndio inaitwa imani na matendo.
That is called faith with action.
Any enemy
Kila enemy wote wa maisha yako,
of your life, a man or woman, they are trying to put fire.
mama ama baba, wanataka watie moto,
They are preparing something in your life, and they want that fire to burn you.
wiko natayarisha kitu kuharibu maisha, wanataka hiyo moto ikulunguze.
God will turn that situation.
Mungu ataizungurusha
That fire will kill those people who has put that fire themselves.
hiyo moto, itawalunguza wenyewe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, any person who wants you to suffer, God will rescue you.
Kila mtu anataka usiendelee mbele, Mungu atakuokoa.
Unapoomba, Mungu anashughulikia adui zako.
When you are praying, God fight with your enemy.
Unapokuwa na imani, sio wewe utawashughulikia,
When you have faith, it's not you who will fight them, but God is going to fight them.
lakini Mungu anawashughulikia. Ni Yesu njoo alituliza zoruba.
Jesus, who came, who made the storm to come down, is Jesus
Ni Yesu njoo alimaliza nguvu ya moto isichome Meshaki, Shadraki na Abednego.
who made the fire to not have power to burn Shadrach, Meshach.
Na njoo ule ule Yesu na kuhubiri leo
And that is the same Jesus I'm praying for you.
ataingia msituation yako.
It's going to enter it for you.
Haleluya.
Amen.
Wewe tu usitoke mu mashua.
Don't come out from the boat.
Yesu yuko na wewe. Hata zoruba iko usitoke.
Jesus is with you. Even if the storm is there, don't go away.
Hata moto inawaka, Yesu yuko mwa ile moto.
Even if the fire is burning, Jesus is in the fire.
Ndio maana nikuonesha ile koka ukitikisa sana usifungule.
That's why I gave you the example of Coca-Cola. Don't, if you shake it, don't open it.
Usifungule.
Don't open it.
Iache.
Just leave it.
Ukifungula ni hapa matatizo yatakuwa makubwa.
If you open it, it's where the problem will be hard.
Usiache kuomba, usiache kanisa, usiache tumikia Mungu juu ya zoruba.
Don't leave prayer. Don't leave church because of storm.
Walitulia.
They came down.
Walifanya nini? Walienda muamsha.
They went to Jesus and wake him up.
Bwana, tunaangamia.
God, we are dying.
Na hakukaa kimya.
And he did not keep quiet.
Na kwa moto pia
And in fire,
mambo yalianza fanyika.
things started to happen.
Inaanza na wale maadui.
It started with the enemies.
Kuna mtu hapa mwenye iko na adui, na ule adui alishakutesa.
There's someone here who has an enemy, and that an enemy have made you to suffer.
Mungu mwenyewe anaenda kupigania.
God himself is going to fight for you.
Tena ule adui ulimsaidia,
And at that enemy you have helped that person, but have turned to you as an enemy.
amekugeukia adui. Mungu ataingia mvita yako.
God is entering your battle.
Nasema Mungu ataingia mvita yako.
God is entering your battle.
Moto ikachoma waliofunga Meshaki, Shadraki na Abednego.
The enemies burned people who arrested Meshach and Abednego.
The fire.
The fire.
Hallelujah.
Yako ya leo,
God will enter in the camp of your enemies and destroy them in Jesus' name.
Mungu ataingia ndani ya kambi ya wadui na atawapiga kwa jina la Yesu.
By faith is possible.
Kwa imani inawezekana.
When they just opened that fire like this,
Pale walifungua tu hiyo moto ikaanja nao.
it started with them. Number two, what happened?
Ya pili, nini ilifanyika?
Meshach, Shadrach, and Abednego
Meshach, Shadrach na Abednego
was walking in that fire.
walikuwa wakitembea ndani ya hiyo moto, na hiyo moto ilikuwa haina nguvu.
And the fire was powerless. That fire couldn't burn them.
Hiyo moto haingelikuwaunguza.
That problem will be powerless in Jesus' name.
Hiyo probleme haitakuwa na nguvu.
That poverty will be powerless in Jesus' name.
Umaskini hautakuwa na nguvu.
That diabetic problem, it will be powerless in Jesus' name.
Hiyo diabetes probleme zote haitakuwa na nguvu kwa jina la Yesu.
It will not kill you.
Haitakuua.
That sickness will not kill you.
Hiyo magonjwa haitakuua.
That pressure will not kill you. Jesus is in the boat.
Yesu iko ndani ya hiyo boat.
Mwa hiyo shida yako,
Kwa hiyo in that problem God is inside.
Yesu yuko ndani. Amina.
Amen.
Yesu yuko ndani.
Jesus is inside.
Hautakufa.
You won't die.
Ambia mtu hautakufa.
Tell someone that you won't die.
Mwambie nataka nikuone next year.
Tell him or her that I want to see you next year.
Mwambie, mwangalie, mwambie nataka nikuone next year.
Tell your neighbor, tell her, look at him. I want to see you next year.
Amina. Na mwambie mimi utaniona next year sitakufa.
Amen. And tell him that you will see
Mupate ushindi
and you get victory.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Zoruba itulie.
The storm comes down.
Zoruba itulie kwa jina la Yesu.
The storm comes down in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Iwe hivyo.
Let it be like and get victory.
Mwende mpate ushindi katika jina la Yesu. Zoruba.
It's a storm.
Zoruba.
It's a storm.
Yesu iko mumashua, tusitoke ndani.
Jesus is in a boat. Don't go away.
Atatuliza.
He's going to calm them.
Akupatie ushindi kwa jina la Yesu.
He's going to give you a victory. In Jesus' name.
Bwana wa uwezo, Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu, tuliza hii bahari,
God of power. In Jesus' name. Calm down this storm.
tuliza hii zoruba.
Calm down this storm.
Hii wako naifanya,
This meeting they are doing it.
walishafanya mbili, wanatafa ya tatu, kisha meeting ya tatu
They have done two. They are about to do the third one. After this third one, they are going to tell you that there's something they are planning and it will be a blessing.
watakwambia ya kwamba kuna kitu inapangwa na itakuwa ushindi. Mtu mmoja iko nataka ingie mshamba yako
One person is want to enter into your land
na alete shida
and bring problem
juu ya shamba yako,
because of your land.
na kuko miti,
And there is trees.
kuko mtu anataka leta shida hapo,
There's someone who wants to bring a problem there.
lakini Mungu mwanatuliza zoruba.
But the God who calms down the storms,
Hiyo vita uko iona tusipigane,
that battle you will just see it, but you won't fight.
Mungu atakupigania.
God will fight for you.
Hautasamba juu ya mali yako.
You won't go to court because of your wealth. Open.
Mimi naona mlango malaika naifungua.
I'm seeing doors, the angel is opening.
Umejaribu gonga fasi yote, milango inafungwa,
You have tried to knock everywhere, the doors were closed.
inafunguka.
They are open now.
Mlango inafunguka.
The door is open.
Haiko mbali tena, utakuja hapa na ushuhuda.
It's not far. You will come here with a testimony.
Maana mlango wako Bwana ameifungua katika jina la Yesu.
Because your door, God have opened it. In Jesus' name.
Mlango iko wazi mjina la Yesu.
The door is open. In Jesus' name.
Na hiyo vita
And that battle, it is over.
imeisha. Ilikutesa sana,
It have made you to suffer so much.
lakini mwisho yake ndio hii.
But today is it end.
Mlango inafunguka kwa jina la Yesu.
The door is open. In Jesus' name.
Mlango inafunguka kwa jina la Yesu.
The door is open. Not you.
Zoruba inakutingiza, imetingiza finance yako.
The storm. The storm is shaking. It's shaking your finance.
Nasimama kama nabii wa Mungu leo
Are we giving a solution?
Standing like a prophet in this with anointing, calling Jesus today to make the storm to calm down.
kwa mafuta ya kiutume kumuita Yesu leo atulize ile zoruba. Mambo ilikuwa mazito
Things were not okay.
hii mwezi,
In this, the storm have met you,
na umeanza ona kama utazama.
and you're seeing like you're going to drown.
Leo tunakia mlamusha Yesu akiatoshe ile zoruba, akiatoshe ile zoruba.
Today we are going to wake up to come and remove the storm. To come and remove the storm.
Weka mikono yako kama mtapokea kitu, sababu nataka niombe Mungu Yesu afanye kitu kwa hii mwezi ya mpya,
Put your hand like someone who is about to receive something. Because I'm about to pray that Jesus do something and remove the storm.
atoshe ile zoruba. Zoruba imeingia mambo yako yote, na watu waliokupatia promise hakuna wamejibia,
The storm have entered in all your things. Even the people who promised you, no one have fulfilled their promise.
wote wamenyamaza.
All of them, they have kept quiet.
Zoruba
The storm, it have entered.
imeingia mu finance, imeingia mu kazi, imeingia mu business, imeingia deal zako zote.
The storm have entered your finance. It have entered your job. It have entered your business. It have entered all your deals.
Zoruba.
The storm.
Do something new in my life, in my life. Something new in my life.
Managed to have
Oh Lord, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new in my life.
look at the soul.
Something new in my life. Something new Kwa jina la Yesu.
Lord, in Jesus' name,
Ulituliza zoruba.
You made the storm calm down.
Hii zoruba ya financial problem
This storm of finance,
nimeiamuru sai
I declare now
itulie kwa jina la Yesu.
To go in Jesus' name.
Mungu afungue pesa.
May God open the door of money.
Mungu afungue milango.
May God open the doors.
Kesho tunaanza mwezi mpya.
Tomorrow we are starting a new month.
Finances zifunguke.
The finance to be open.
Mbingu zifunguke.
The heaven to be open.
Mvua ya baraka kunyeshe.
The rain of blessing to be come in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mtuliza bahari.